Kweli.
Umemeza dawa ngapi leo? Dawa ya nani?
Kubwa.
Umemeza dawa ya nani? Wacha kunishika.
Umemeza dawa ya nani? Tuongee sasa vile ulikuwa unaongea.
Siniue.
Umemeza dawa ya nani?
Ni wengi tumeua, ndio maana nilikuwa nasema hiyo.
Hey. Damu isha mwingi.
Hebu ongea na huyu jamaa.
Nani?
Ni wengi tushaua, ndio maana nilikuwa nasema hiyo.
Nani fanye hivi? Nataka uniambie kweli. Hmm? Mbona unalia? Ha? Wala umeua, so alikuwa analia hivyo. Ha? Ha?
Umenileta wapi huku?
Tunakuua vile unauanga watu. Jaribu, nikwambia jaribu kukimbia. Mimi nataka kukuua tu. I'm the stupid. Na nikikuuliza swali sasa unijibu vile livyo.
Wewe ndio officer stupid.
Yeah, vile unasikianga. I'm the one.
Officer stupid mwenye anapeana fare. Twende ushago.
Nani? Nani?
Siwezi rudi.
Nani?
Oh! Usiniue mkubwa.
Sawa, amuka.
Good morning, my people. Good afternoon, good evening, and good night to those people who are experiencing night. Yeah, tumeweza kufika hapa kwa sababu ya this Dr. Eugene, the fake doctor ambaye alikuwa amepanga namna ya jinsi ambavyo wataweza kutudanganya ya kwamba OCS amekufa. So tuko naye hapa leo, tumechange tactics kwa sababu our own Leila is still sick na bado ako si by the way, kuna jinsi ambavyo kuna fedha zinazotakikana ndio tukaweze kumtoa, but najua tutamtoa very soon. But for now tuko na huyu jangili hapa, huyu mwenye alikuwa anajifanya fake doctor. So yeye ndio tutamtumia leo, na lazima atuonyeshe kwenye boss wake ako, apende asipende, lazima atatuonyesha. So my people, hebu mfungue hiyo nini kwanza.
Nani?
Hmm?
Nakufungua pingu na ujaribu kuescape. Risasi ya Mungu.
Mimi siwezi kimbia, niko innocent.
Wacha kusema uko innocent, ulikuwa unajifanya innocent ya nini?
Sasa ndio ni nani? Ndio ni jina ya mtu ng'ombe hii.
Innocent siku hizi ni jina.
Siwezi kimbia mkubwa.
Unanisikia? Jaribu tu kukimbia uone. Jaribu kukimbia uone.
Siwezi kimbia.
Jaribu kukimbia uone. So my people, we want to use this guy here to trace where the OCS is. Na huyu jamaa kuna mambo mengi ambayo tumeweza kumuuliza na pia kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kuchunguza. And by the way, kuna nilienda kwa nini? Nilienda kwa records za certified doctors, the Kenya Association of Certified Doctors, nikaangalia vyeti vya huyu mtu havipo,
Kabisa.
hazikuwa.
Niliacha ukinipigia simu ukinieleza mambo yake.
Niko nazo.
So are you a real doctor?
Sema ukweli, wewe ni daktari.
I'm a real doctor.
Wewe, wacha kutupima akili. Are you a real doctor?
Yes.
From where?
Okay. Hiyo ni mzuri. Unajua hii maneno unaongelea itakuweka kwa shida mingi sana. Hizo tuko na certificate zako zote, document zako tuko nazo zote. Sawa? Na hakuna ile siku utazoea ni daktari na uweze apia kwa system. Sawa?
So, are you a real doctor? I'm asking for the next time. Na ujibu kwa sauti ndio nikusikie vizuri. Are you a real doctor?
Yes, I'm the real doctor.
Oh, somebody's calling me. So, the Kenya Association of Doctors, the certified doctors record, jina lako alipo. So, how did you become a doctor now you don't have any certificate?
Unasema wewe tukurumie tu.
Wewe hata university umeenda?
Unasema tukurumie na sasa unajifanya tu story yako tuko nayo yote. Nani?
Wewe hata form 4 umemaliza? That's what I'm asking.
Nimemaliza form 4. Nimeingia KMTC nika advance university.
Ha?
Nimeingia KMTC nikasomea clinical officer. CEO.
Ukasomea nini? Ukasomea nini?
Acha niseme ukweli.
Ukasomea nini?
Acha niseme ukweli mkubwa. Acha niseme ukweli.
Zungumza.
I'm not a real doctor.
You are what?
Officer Kiplagat aliona mimi ni very intelligent. That's why akakuja na deal ya mi kumfanyia kazi.
Alafu barua.
Na akanifekia barua, akanitengenezea kila kitu. Kwa hiyo facility ni yake, lakini iko under mimi. So amefake kila kitu, lakini mimi ndio nasimamia facility, lakini ni yake.
Okay, unasema facility ile tulikushika ni yake.
Hospitali ya ni yake. So ameniweka pale juu mimi niko very wise na intelligent. Ya, najua mambo ya matibabu kidogo. But kuna daktari pale tena kwa hiyo hospitali.
Na wale wananchi wenye tulipata kama wanaingia wakitibiwa, wengine niliona maternity pale, nani huwa anafanya hivyo? Na wewe hujasomea udaktari, nani huwa anafanya hizo kazi?
Unajua daktari, nani wanafanya hiyo kazi? Nani wanafanya hiyo kazi?
Kuna daktari yuko pale, lakini pia mimi niko kwa kazi ingine pale.
Oh, kwa kazi ingine.
Ndio.
So mwenye huwa anatibu pale ni
Lakini navaa tu kama daktari, kila kitu na operate kama daktari, lakini kuna kazi ile nafanya kwa hiyo facility. Yeah.
Okay.
Yeah.
So wewe
Kazi ambayo siwezi waambia.
utatuambia, huwezi tuambia aje?
Nani? Unakuja kwa mimi ndio mnyama ng'ombe hii.
Officer.
Huwezi tuambia utatuambia nini aje?
Eh? Nani?
Officer, no.
Sasa hii unadhani uko na right ya kutuambia kitu? Unaona uko na right ya kwamba huwezi tuambia kitu?
Sina,
Rudi huko nani?
niko na right mkubwa, niko na right mkubwa.
Songa huko.
Niko na right mkubwa
Uko na right?
ya kuwaelezea.
Eleza na uharakishe.
So wakubwa, mimi nitawaambia ukweli. Lagat, pale kuna kazi mingi zenye hufanyika kwa hiyo hospitali. Kama
Unajua kuna ile siku tangu tukushike. I think hii ni siku ya
ya tatu.
pili, ni ya tatu, siku ya pili.
Siku ya pili. Siku ya pili.
Na wewe kama ni siku ya pili amekufuata?
Hajanifuata bado.
Siku ya pili ama siku ya, ni siku ya tatu.
Ya tatu.
Oh, ni siku ya tatu.
Nimelala ndani siku tatu.
Ah, yes.
So hii ni ya nne.
Ndio.
Hii ni ya nne. Sijali nini ile barua nichatuma ile nichapatia mkubwa ile barua ya kotini.
Oh.
So hata jina yake iko booked huko, lakini juu ya hii investigation tukapatiwa na court. Tuendelee kufanya investigation.
Kuna vitu ambazo mimi siwezi waambia kwa saa hii kwa sababu mkubwa wangu huyo ni boss, huyo ni boss, na hata mkinipeleka kotini bado nitatoka tu.
Sikiza nikuelezee.
Oh,
Nani?
Nitatoka.
alikwambia utatoka.
Hiyo ni donga, nitatoka.
Okay.
Alishakita mizizi.
Oh. So uko sure utatoka?
Nitatoka tu.
Ndio maana mnafanya tu vitu, mnaua watu, mnafanyia watu operations.
Nikuulize wewe nani kijana mdogo? Wewe ni kijana mdogo.
Ndio sasa.
You are sharp. Ni kweli?
Ndio.
Kuna watoto? Acha kuangalia chini, kuna watoto. Unajua si chenye unafanyia watu, watoto wa wenyewe, kile kitu unafanyia watu. Wewe ukizaa mtoto wako, unaona venye umekaa. Hiyo ni damu ya watu inakudhuru hivyo. Eh?
Mi niko kazi, ni kazi niko.
Unajua kuua watu. Hiyo ni kazi.
Apart from kuwa watu, kuna kazi mingi pale tu.
Sasa sikiza.
Ya, kuna kazi mingi zenye si huendeleza pale under Kiplagat.
Oh, kama
Kama gani?
Madawa za kulevya,
hiyo tunajua, hiyo tunajua.
kutoa watu kidneys,
Endelea nyingine.
Sasa nikuulize sasa nikikwambia na kuua.
kuua watu,
Na nikuulize sasa nikikwambia na kuua.
kudunga mtu sindano akufe.
Hey. Na wewe wenyewe wewe ni muuaji.
Kwa nini ofisa?
Angalia macho yake venye inakaa. Unajua damu ya Kiplagat ui. Anakupatia wewe mpaka hiyo damu ya kuua.
Unajua
Sisi ni watu wenye tulishameza roho. Tulishameza roho. Kuua si kitu kwetu.
Okay.
Yeah, si kitu kwangu. Hata Kiplagat mwenyewe anajua, ndio maana akaniamini akaniweka pale kwa hiyo kazi.
Wewe.
Nani?
Mkubwa, acha niwaambie ukweli, msiniue. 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 Acha nikwambie ukweli.
Sijai kasirika.
Usiniue.
Unaongeaje?
Nishika.
Hapa tunaweza tukakuua saa hii.
Unaona hapa ni wapi tumekuleta?
Sijui hata huku ni wapi.
Amka.
Sawa mkubwa.
Amuka.
Unaongeaje?
Sawa sawa. Acha niwaambie ukweli.
Umemeza roho ya nani? Sawa. Nani? Mkubwa. Umemeza roho ya nani? Wacha kunishika.
Umemeza roho ya nani? Tuongee sasa vile ulikuwa unaongea.
Usiniue.
Umemeza roho ya nani?
Ni wengi tumeua, ndio maana nilikuwa nasema hivyo.
Damu isha mwingi.
Hebu ongea na huyu jamaa.
Nani?
Ni wengi tushaua, ndio maana nilikuwa nasema hivyo.
Nani fanye hivi? Nataka uniambie ukweli. Hmm? Mbona unalia? Ha? Wala umeua, so alikuwa analia hivyo. Ha? Ha?
Umenileta wapi huku?
Tunakuua vile unauanga watu. Jaribu nikwambia, jaribu kukimbia. Mimi nataka kukua tu. I'm the stupid. Na nikikuuliza swali sasa unijibu vile ilivyo.
Wewe ndio officer stupid.
Yeah, vile unasikianga. I'm the one.
Officer stupid mwenye anapeana fare. Twende ushago.
Nani? Nani?
Siwezi rudi.
Nani?
Ah! Usiniue mkubwa.
Sawa, amuka.
Naona hapa. Unaona hii surrounding penye tuko?
Naona huku sijui huku ni wapi.
Na tukikumaliza hapa tunakuwa katika forest na sawa.
Umenileta wapi huku?
Hii moto iko hapa tu.
So you better cooperate.
Msinimalize, ona venye nimesweat.
Sijawahi kusweat kwako unaambia nani?
Hata sijakula, mmenitocha.
Wewe hakuna mtu amekutocha hapa.
Msinitoche.
Umesikia? Hakuna mtu amekutocha hapa. Kaa chini. Kaa chini.
Msiniue, please.
Unaongeaje? Hao wenye
Najaribu kuwaeleza, nawaelezea ukweli hamsikii wakubwa. Nawaambia ukweli hamsikii.
tulikutoa station vizuri, tukuje tupeleke penye unatupeleka, wewe unaanza kuleta ujinga.
Sasa nawaambia ukweli.
Eh?
Nawaambia ukweli.
Unaanza kuleta ujinga hapa. Mnadhani kazi zenyu tunafanya?
Hapana.
Nina kazi zingine muhimu zenye naweza fanya katika maisha yangu.
Wakubwa, mimi hata vile mlikuja sikujua nyinyi ni maaskari. Nilidhania nyinyi ni patients ama mmekuja kuvisit patient mwenye ako ndani. Sikujua nyinyi ni ma intelligence officers.
Sasa umeshajua. Are you willing to cooperate ama you are not?
Officer Kiplagat alituambia ndio ukubali lazima ukatae usumbue sana ndio ukubali. Hiyo ni sheria yetu hapa.
Hawezi kuambia ukubali, hiyo ni ujinga. Hawezi kuambia ukubali.
So alikwambia usikubali chochote.
No, nimekuambia swali yote nakuuliza nani?
Aliniambia
Swali yote nakuuliza unijibu.
sawa mkubwa, sawa. Sawa, na kujibu mkubwa, na kujibu.
Na kukanyangia hapo na kiatu mbaya sana. Wewe unasikianga story yangu my friend?
Nishasikia officer stupid anapea watu fare kuenda ushago ama kupiga risasi.
Eh? Ndio hiyo. Na nimekuja kumalizia ama nikupatia fare uende kabisa. Lakini wewe si mtu wa kwenda, unafaa kufunga maisha ama upigwe risasi 15.
Mimi niko na familia.
So umeniambia saa hii huna familia?
Niko na familia mkubwa.
Hiyo ni kujitetea mbwa hii.
Niko na familia mkubwa.
Nyang'ao. Nikuulize hiyo biashara unafanyanga, hebu ule mkubwa wa Regina ni nani? Unajua Regina?
Regina ni ule madam nisha meet naye mara moja, mara moja tu mkubwa. Yeye hutuma pesa. Madam mweusi mnono,
Ati mwandumu?
mwanamke mweusi mnono, mrefu kidogo, mweusi.
Eh. Eh.
Alituma pesa, yeye anatumanga pesa. Tushakutana naye mara moja tu.
Anakaaje?
Mweusi mrefu kidogo, mnono.
Eh.
Huyo.
Na nikuulize zaidi ya Regina ni nani mwingine? Eh?
Mkubwa wetu tu Kiplagat.
Nani?
Mwenye hospitali Kiplagat. Lakini hospitali imefikiwa, wamefake documents zote ni
Wewe ongea, ongea, ongea haraka.
niko under hospitali, hospitali nasoma jina zangu lakini ni fake. Mimi si daktari wa ukweli.
Yeah?
Mimi si daktari wa ukweli.
Umefiki nini na nini?
Kiplagat alifake documents zangu zote.
Unajua uko unajua unaongea na nani wewe?
Sikuwa nimejua naongea na nani.
Ni mimi sasa. Sawa?
Sawa.
Na unavaa utii kila kitu.
Sawa?
Ndio.
Na nimekuambia hivi. Eh?
Ndio.
Nini unachungulia hapo?
Umegalia mawe.
Kaa kabisa. Shetani. Nikuuliza hivi.
Yes, mkubwa.
Eh?
Mkubwa.
Wewe unadhania sisi ni wajinga sana tukuja hapo kwa hospitali? Eh?
Sikujua nyinyi ni maafisa.
Hebu niambie biashara zote umefanya na Kiplagat. Na kuna swali hujanijibu.
Tushatoa watu kidneys, kuna wale kuna mama tushashona madawa za kulevya, tukashona kwa matako na akafikisha Dubai bila kujulikana, zikafika vizuri. Mzigo ikafika vizuri. Ikasafirishwa.
Anikuulize zaidi ya Regina, nani mwingine? Yuko na mkubwa mwingine, nani mwingine? Utanja haraka.
Bana mkubwa. Tafadhali mkubwa.
Wacha kunishika.
Ni Afisa Kiplagat. OCS.
So haujui mkubwa yote?
Sijui mkubwa yoyote.
Umejua tulikuleta hapa intentionally ya kwamba ukitusumbua tunakuua na tunakuacha hapa. Unadhani kwa nini tulikuinterrogate kwa police cell na tukukuuliza maswali mengi? Umejua the reason why tumekuleta hapa?
Mmenileta hapa kunitocha. Ndio niwaambie ukweli.
Kutocha, nani amewahi kukutocha hapa? Nani amesha kukutocha?
Usiniue.
Acha nimpiga risasi moja, tumwache hapa tu.
Usiniue tafadhali. Bana mkubwa.
Wewe kukuua ni saa mara moja. Unasikia? So utacooperate ama utacooperate?
Nita cooperate.
So umewahi kuwa involved kwa drug trafficking?
Ndio. Kubwa.
How?
Unaona kiatu yenye anavaa hata siwezi afford.
Ofisa. Kuna deal ilifanyika
Mm.
ya 50 million.
Uh-huh.
Na afisa Kiplagat alikuwa ametuma mama mmoja walishika, waliteka nyara.
Mm.
Ikabidi tuchukue madawa za kulevya tushone upande wa nyuma wa matako
Mhm.
na akasafirishwa mpaka Dubai.
Hiyo ushanitanja bwana, ushatanja. Ni ile bidhaa ilikuwa na Laila, ndio alinyang'ana Laila.
Ati? Mm.
Haya, kuna biashara pia ingine ya kuuza watoto, human trafficking, na
Mm. Mm.
Na nikuulize, hao vijana naona wakikuja wakiingia hapo watoto wa shule age of
Kama juzi. Yeah.
17 age of 17 years to 25 years, macollege sana sana, nini wanafanya?
Kama wale watoto wenye walikuwa wanacheza game pale kwa kiti, tukikuja kwa hospitali walikuwa wanafanya nini hapa? Na ni siku ya shule, wako na uniforms na wako wanacheza game.
hao ndio utuletee madawa za kulevya pale. Hao ndio hufanya uonesha picha muone ni kama wako busy, lakini kuna shughuli inaendeleanga ya kuuza madawa za kulevya.
Ah. So mnatumia watoto wa shule, si ndio?
Mihadarati. Sasa tuko hospitali ni ya mkubwa. Mkubwa mwenyewe sasa ashaweka cover kwa watoto.
Mm.
Hospitali ni ya Lagat, Kiplagat.
Mm.
Ni yake?
Ndio.
Mm.
Lakini sasa jina inasoma, amejikinga kwa jina yangu.
So hao watoto
Mm.
Na vitu zote zinasoma mimi, lakini in real hospitali ni yake.
Oh, hiyo hospitali ni yake?
Ndio. Sio yangu.
Okay.
so huwa hao watoto huwa mnawatumia juu wako innocent, hakuna mtu anaweza detect ya kwamba wamebeba chochote.
Ndio.
Mm.
Hao ndio usafirisha kama ni within kwa ghetto, hao ndio usafirisha madawa za kulevya.
Oh, kwa ghetto.
Cocaine,
Mhm.
cocaine, hizo maheroin za kujidunga.
Unapeleka
Mm.
Hizo akishajidunga anakaa zombie, mtu anakaa zombie.
Sasa nikuulize, hata watoto wa high school.
Hao ni watoto wenye walishaacha shule na wengine wanakaa tu mtaani kama waso.
Mm.
Also nyinyi ndio huwa mnawapatia uniform ya shule.
Kila kitu inaletwa pale. Mkubwa anatumanisha, wanaenda uniform center inaletwa.
Mm.
Yeah. Wanaprovidiwa kila kitu, pesa iko.
Mm. Okay. Na watoto wote wenye mmewahi ua, si kuna watoto labda wameingia katika hiyo kazi na wakachukia na wakataka kuwacha, si ndio? Mmeua wangapi?
Ukishaingia kwa hiyo kazi huwezi acha, ukiacha inabidi risasi ama unyongwe.